Ndio.
Huyo mtu wa TFRA aliyekuja hapo akachukua sample akajiridhisha, chukueni, mwekeni ndani, atoe maelezo. Watu hao wa Minjingu wachukueni, wawekeni ndani, watoe maelezo. We have to do a proper investigation.
Ndio.
Sijui umenielewa, lakini proper investigation kwa sababu this is a sabotage, na mimi nitatoa statement, umenielewa, on this matter, kwa sababu haiwezekani kwamba kuna mifuko ya michanga, hatujui wakulima wangapi wamepewa mifuko ya michanga.
Nimekuelewa. Ndio.
Na Msola anasemaje?
Msola yeye anachosema kama msimamizi anasema walikuwa na loss ya kama mifuko 1,700. Kwa hiyo ndio.
Na hilo ni ghala lao. Sawa, waambie tu, naomba tufanye investigation, we will take them to court. Penalty ya milioni 30 haitoshi.
Ndio.
Umeelewa? Lakini kwa kano wataalamu wa kisheria hapo tufanye kama tulivyofanya wale wengine wa kwanza.
Nimekuelewa. Ndio.
Umeelewa? Wale wa kwanza tuliwakamata na mbolea feki.
Nimekuelewa. Ndio.
Tuchukue hatua tuweze kufanya ku take serious matter, kwa sababu haiwezekani ghala lao liingize mifuko ya michanga alafu waseme they are not aware.
Ndio.
Hiyo sinema. Huyo mtu anaendesha ghala si la kwao Minjingu,
Ndio.
na ni mtu wakala wao,
Ndio.
ni representative wao, si ndio?
Ni representative wao, ndio.
Yes, na ghala ni la Minjingu.
Ndio.
Then that's their business.
Ndio.
Umeelewa? Lakini yes, we cannot continue with this.
Nimekuelewa.
Waambie kabisa watoe maelezo.
Ndio.
Peleka polisi hadi Msola atoe maelezo kwenye vyombo vya ulinzi.
Ndio.
We should not take this matter lightly.
Ndio.
Umeelewa? Lakini
Nakuelewa Mheshimiwa Waziri, nakuelewa.
no one is untouchable. Hakuna mtu ambaye haruhusiwi.
Ndio.
Yaani hatuwezi kuendelea hivi. Na huyo mtu wa TFRA aende akatoe maelezo ndani ya nani kampa go ahead ya kufanya compound.
Sawa. Ndio. Ndio.
Nyinyi mkoa mlijua kama maamuzi hayo maamuzi aliyoyafanya mlijua kama
Hapana, hata Mheshimiwa DC mwenyewe alikuwa anauliza jana hakujua.
Sasa kama tunafanya kazi na nyinyi, kwa nini anachukua hatua bila kuwahusisheni?
Na bahati mbaya sana hata mkurugenzi wake mwenyewe sasa hakuja kwenye mifuko. Kwa sababu hata yeye tumeuliza mifuko 700 sio jambo dogo kwenye mchanga. Wamezungumza wao.
Haya ya ndani tutachukua hatua ya ndani, lakini Msola aende polisi, meneja wake aende polisi, tufanye thorough investigation.
Ndio. Ndio.
Na lazima tuangalie wakulima wote kwenye mfumo. Mwambie huyo mtu wa TFRA wakupe list ya wakulima mkoa wa